Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Haya dadangu, mimi naitwa TR Msigwa, kipindi chetu kinaitwa Sema Mtanzania. Unasema unaifahamu 4A9. 4A9 imekusaidia nini?
4A9 imenisaidia kwa kumtibu mtoto wangu mpaka kupata fahamu na kupata nguvu kwenye viungo.
Kumaanisha alikuwa hana fahamu?
Ufahamu alikuwa hana na viungo vyake vilikuwa viko laini sana.
Laini. Amezaliwa nao au imekuja baada ya kuzaliwa?
Yaani baada ya kuzaliwa sasa hatujui kama tayari ashakuwa na matatizo. Kufika muda wa miezi 3 tunaona mtu hali haibadiliki. Alipozaliwa ndo vile vile kama mtoto mchanga. Ukimbeba, ukimweka mgongoni, yani anajikusanya, anakuwa kama kifurushi. Kufika miezi 6 sasa tukaangalia hali, akapelekwa hospitali.
Hospitali gani?
Hospitali kubwa.
Hospitali kubwa hapa inaitwa hospitali gani?
St. Francis.
St. Francis.
Tukafika pale. Siku ya kwanza akasema nipeleke kwenye dokta wa watoto kule juu, nilipompeleka, alipomwangalia akasema mwanao ana mapungufu ya akili. Akanielekeza mtoto kwa taila, nikamwambia sawa. Basi wakanielekeza elekeza pale jinsi gani ya kuishi na watoto waliokuwa aina hii. Nikaondoka. Nikasema basi.
Lakini kabla hapo walimpima nini? Kitu gani walichopima sasa wakajua huyu atakuwa taira?
Pale hawajampima.
Hawajampima.
Ila walimtizama na kumwangalia tu kwa sababu alikuwa na mwelekeo, yani alikuwa anajulikana kabisa. Hapo yani ukimwangalia tu unamjua kwamba huyu ana mapungufu.
Kwa hospitali walimhukumu kutokana na kumtazama, sio kumpima. Wakaanza kufundisha namna ya kuishi naye.
Akanifundisha jinsi ya kuishi nayo. Wakaniambia ila anaweza akatembea, ila atachukua muda mrefu. Miaka 4 mpaka miaka 5, wengine wanafika mpaka 6. Nikamwambia, nikarudi basi. Kaa sasa nilipoisikia 4A9. Wengine wananiambia inasaidia. Kuna dada mmoja naye akaniambia mimi nilienda inasaidia. Kaja tena
Dada huyo alikuwa na tatizo gani?
Yeye alikuwa na matatizo yake mwenyewe, sijui matatizo gani sijaelewa. Akaja akaniambia, bwana ile hata haisaidii bwana. Mimi bwana kile nikitumia naona hali. Basi na mimi nikakata tamaa. Kakaa akatokea tena baba mmoja. Akaja akasema kuta katoto hapa kakilala, sauti ya toi nini. Ikabidi aniite. Huyu mtoto wako? Nikamwambia mtoto huyo wa kwangu. Akaniambia 4A9 ushawahi kwenda kuitumia? Nikamwambia 4A9 sijaitumia. Kuna mtu aliniambia alafu akaniambia haisaidii. Ina gharama tu ya pesa lakini haisaidii. Akasema hapana, mimi ninachokushauri usiogope gharama, nenda kaichukue kwa sababu
Samahani kidogo bwana, naomba kwa simu yako mama.
Kwa sababu nani kama malaria, mwingine anakwenda anakufa, mwingine anapona. Kwa hiyo mimi ninachokushauri kaichukue, kwa sababu kule wale yeye alikuwa anakaa sehemu za Namwala si wapi, kuna baba alikuwa halali usiku. Anakohoa alafu aliparalyze kwa muda kama wa miaka 2 hivi. Lakini saa hizi anatembelea mkongojo. Ukimuuliza anakuambia nimetumia 4A9. Unaona? Kwa hiyo jaribu. Na kule kukohoa tulikuwa tunamsikia usiku kucha. Hatusikii kama mwanzo. Tunakuomba basi kajaribu. Nikaja nikamshauri mwenzangu. Akasema tutashindwa kulima bwana. Nikamwambia hapana, kwa ushauri nilioupata mimi nataka nijaribu. Siku nikauza mpunga wangu nikaenda Nikafanikiwa nikarudi.
Ulifanikiwa, ulinunua chupa ngapi?
Yaani tulikwenda na hela pungufu tukanunua nusu.
Nusu, ambayo ilikuwa shilingi ngapi?
Kipindi kile kibaoni ilikuwa 30,000.
30,000.
Ehe. Alafu kuna lishe pale pale ilikuwa nauza, tukawa tuna nusu tulinunua 33,000.
Tatu.
Tulipomaliza tukaenda tena kuchukua tena 33,000. Tukatujamaliza ile, tukaona mtoto ukipeleka koroboi huku na yeye shingo anaigeuza. Ukipeleka huku hata kitu chochote shingo anageuza. Hata mbu akimuuma anapeleka mkono.
Samahani kidogo, kipindi cha kutumia 4A9 ya wiki mbili, wiki mbili, yaani kabla hajapata hizo hisia alikuwa muda gani hana hisia hizo?
Muda wa kitu kama mwaka
Mwaka mzima alikuwa hana hisia hizo.
hana hisia, si mtoto kuweza kugeuka wala kufanya nini. Kwanza ukimlaza, hata ukimlaza hivi, utaenda mjini, ukirudi utamkuta yuko hivyo hivyo. Hawezi kugeuka hivi wala hivi. Kitu kama kwenye mwaka na miezi mitatu ndo tukaanza kutumia tiba hiyo. Kaenda nayo tukaona mtoto hata mdudu wa muume tajikuna pana mahali panamuasha, basi hivyo tukaenda tukaona hali inaendelea kuwa nzuri. Basi tukaanza na zoezi hilo, tukawa tumetumia kama dozi ngapi?
Nafika 7.
Tutumia sana kwa kweli. Tunaenda tunanunua, tukiwa hatuna tunatulia, tunaenda hivyo hivyo.
Na mkiwa hamna mnakaa muda gani, na mkiwa nacho mnakuwa muda gani mnaenda kutumia?
Tunakaa, unaweza kuona tunakaa hata miezi mitatu, tunaenda tunachukua hivyo hivyo, tunaanza kuona miezi ya mwisho, tukaona mtu anakaa chini, ufahamu kaendelea, weka tonge hapa, unamfundisha mdomoni, mwisho anajua hai, kumbe kuna kula, anapeleka mkono, hivyo hivyo. Tumetumia yani mpaka ilipofika na miaka 3 na miezi yake. Tukaona sasa anatambaa, kaanza kutambaa kwa kujigeuza hivi. Kujigeuza, mwisho hivyo hivyo anaburukia tumbo hapa na kule anafika, mwisho akaanza kutambaa.
Na ile moja tu.
Akaanza kusimama. Tulipo ile alipoanza kutembea kwa kweli hatukuifuatilia tena. Ile
Kwa sababu za kiuchumi au kwa sababu sasa mtoto ameshakaa sawa?
kiuchumi sio sawa, maana kiuchumi alafu sio inakuja na mtoto kwa sababu tunaona ametembea.
Na matumaini vile vile mtoto kaa sawa.
Maanake kiuchumi sio hatuli, tunakula na mambo yetu tunafanya. Tusiogope kwa kweli. Pesa tunapata.
Lakini kwa sababu ulikuwa unaona sasa mtoto ameshabadilika, anaanza kwenda vizuri, ukaona
Ila mawazo ninayo hata mama akasema, siku yake nipite pale nikanunue japo chupa moja tuendelee endelee.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo sijapata historia nzuri, kwa maana ulisema ulikuwa unanunua, unatumia, unaacha miezi miwili mitatu kwa sababu ya kipato. Haikuwa ile mfululizo moja kwa moja, tuseme labda umetumia dozi mbili tatu moja kwa moja
Tulitumia kama dozi 2 mfululizo.
mfululizo ambao ni miezi miwili.
Alafu tukatulia kwa sababu ile walituambia kulingana na kima chake, asubuhi, mchana, jioni uji na kile kijiko kidogo. Tulitumia mfululizo kama dozi 2. Kwa hiyo baada ya hapa
Baada ya hapo kidogo uchumi ukayumba.
tukipata tunaenda.
Naenda.
Tukipata tunaenda. Tukiwa hatuna tunaweza tukasimama mwezi tunaenda. Lakini kulikuwa hakuna mabadiliko ya kusema labda inaweza kumwasili. Ila tulikuwa tunaendelea tu kuendelea ila kusudi ili mpaka apate nguvu vizuri. Tunashukuru alipofika miaka 4 akaanza kutembea. Ila baada ya hapo hatujaitumia mpaka sasa hizi ana miaka 8.
Ana miaka 8. Ya, jambo la kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu sana. Na mimi nafikiri sina swali zaidi ya kuuliza isipokuwa labda maswali ya nyongeza kama mawili tu. Ushauri wako hasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nini? Kutokana na tatizo lilomkuta mtoto wako, serikali unaiambia nini? Kwa sababu hospitali ambayo ndio sehemu tunategemea hawakumsaidia chochote, walikuambia kakae tu. Lakini ukapata ushawishi wa kwanza kwa kuvunja nguvu, ushawishi wa pili ukaona ngoja uchukue hatua, na leo mafanikio tunamwona mtoto imara, anacheza, yuko vizuri.
Serikali unaiambia nini?
Labda maoni yangu serikali kwamba 49 inasaidia, ni tiba bora kwa kweli. Kwangu mimi ninavyoona ni tiba bora kwa sababu imenisaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu na wenzangu wengine kama watakuwa na tatizo kama hili basi wafuate 49.
Ya serikali sasa inasaidia ifanye nini? Isaidia iweze kuinunua, inasaidia. Yaani ushauri wako kwa rais wetu John Pombe Magufuli
Ushauri wangu kwamba aweze kuinunua 49
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili raia waweze kupata wenye matatizo kama haya.
ili raia waweze kupata, wenye matatizo kama hayo wasaidie.
Lakini unamwombea dua rais au ni upinzani?
Mimi namwombea dua rais, mimi si pinzani. Mi bado kwenye upinzani
Hata wapinzani wanamuombea, labda Chadema au ACT au bado chama kile kile.
mi bado mi bado niko pale pale, sijabadilika.
Ushauri wako kwangu mimi TR Msigwa, ambao nilivumbua dawa hii, ambayo nafarijika kuona unasema dawa imemsaidia mtoto na mambo ni mazuri, nini unatushauri sisi?
Mimi nawashauri Dr. Msigwa kwamba uendelee kuitafuta hii dawa kwa bidii ili ienee, manake
Ili tuisambaze kwa wingi.
tuisambaze kwa wengi nao wapate kufarijika na swala hili na matatizo yao.
Farijika na matatizo yao.
Hii dawa ni nzuri nzuri sana, sababu kuna watu kama wawili nimeshawaelekeza wamekuja kwako.
Nzuri.
Tena mmoja nimemwona juzi mpaka nimemsahau, nilikuwa shamba, akanambia jamani, mwenzenu nilikuwa nawatafuta. Sasa mimi nashangaa, ulikuwa natafuta una shida gani? Alafu nimemsahau. Mwenzenu nasema asante sana, nashukuru. Kwani ilikuwaje? Sema nilielekeza dawa.
Yeye alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mtoto wake naye alikuwa anasumbuliwa kwamba hatembei. Sasa anakwambia ana miaka 6. Sasa hizi anasimama tena anatembea, ananizungukia mgongo.
Alikuwa kama huyo wa kwetu.
Yaani alikuwa ndembe ndembe. Ana miaka 6 tu, mwelekeza mtoto wake ana miaka 4. Anakwambia mwenzenu nashukuru jamani, asanteni sana.
Alimbeba siku tumemkuta wakati atoka shamba. Alikuwa amembeba mtoto kama furushi vile vile.
Yaani miguu inatepeta.
Sasa mimi nikamwambia vipi, nikamwangalia mtoto nikamwambia mtoto mbona tatizo lake linafanana na mtoto wetu. Nikamwambia sikiliza. Hebu nikamwelekeza, sisi tuko baada ya kutumia 49 tukawa tunamchimbia shimo huyo kama hapa tunachimba shimo hivi tunampa mazoezi ya kukaa ili viungo vikae sawa. Tukamnunulia kiti kile cha kukaa kama hiki kina kishimo hivi. Basi ukiweza kumweka hivi anafanya hivi. Yaani huyu ukimshika alikuwa anataka moyo kwamba yaani ni ndugu kwa vile ni mtoto wako. Mkikupa unamshika. Lakini mtu mwingine ni tabu.
Ilikuwa tabu.
Hata jaribu tu kuuliza majirani hapa kwamba waliokuwa wanamjua mtoto huyu. Msikia bana? Walikuwa wanamjua mtoto huyu.
Mtoto.
Bana, mtoto wa Juma Fanga alikuwaje alivyokuwa mdogo? Watasema bana, kwani ni mapenzi ya Mungu. Waliomuona akiwa mdogo alafu wakaondoka, wamerudi sasa. Huwa wanashangaa wanapitaga hapa wanamwanga mpaka wanajikwaa. Ndio huyu.
Kutokana na mazingira aliyokuwa nayo.
Na ndio maana hata mimi mtoto alivyokuwa amepata hivi nikasema mizigo yangu yote ya mpunga mimi naandika 4A9. Miaka yote toka ameanza kutumia dawa hii mtoto na kutembea. Mpunga wangu mimi siandiki jina lingine, ni 4A9. Hata ukienda kule 4A9 nani atakwambia tunamjua Mzee Fanga. Lakini siandiki jina langu hata kidogo. Unaona bwana?
Kwa mafanikio aliyoyapata.
Aliyopata na yeye mtoto wangu nimemuona, kwa sababu ni vema yuko hivi hata kama atakuwa kidogo ana shida. Lakini sasa hivi hapa chooni anaenda. Anajua mpaka kuflash choo chake. Na akiingia chooni akakuta kuchafu, kama mtu kaingia akakuta kuchafu, utakuta anaingia kwa ishara, anapiga makelele kabisa. Uje huku chooni kaingia mtu kaharibu huyu.
Karibu
Sasa hii bwana niambie, kipindi kile ingekuwa sasa ndo hawezi hata kutembea nkwaje. Kwa hiyo lazima tuishukuru 49 kwamba imemsaidia. Huyu kaenda kuombewa, mimi Muislamu. Huyu hapa mwenyewe. Huyu hapa. Makanisa kibao, huyu kaenda kuombewa, anashikiwa anaombewa, nikamwambiaje? Namruhusu aenda kaombewe. Lakini ukishaombewa huyu, maombi ya kila aina, wachungaji wa kila aina, mpaka ukienda Kakobe,
Kwa kila aina unamaanisha nini? Wachungaji wawili, watatu, na makanisa gani?
makanisa.
makanisa mengi.
Makanisa tunayo mengi.
Huyu ameenda kuombewa makanisa mengi, hata mpaka Dar es Salaam ukaenda kuombewa huyu. Tena wachungaji hasa.
Hakuna.
Hakupata nafuu yoyote.
Hakuna. Tulivyoanza 4A9 biashara ikaishi hapo, nikamwambia bana, mambo ya tena kuombea mwanangu hamna, umpeke sana dawa hii hii tumie.
Haikuna wakati ulisema ulimwambia bibie hela hii itakuwa ni bora tukalime. Kitu gani kilikukatisha tamaa kuona bora tupeleke hela kwenye kilimo na mtoto anaumwa?
Sasa ilikuwa kusema vile mihangaiko
Mihangaiko ilikuwa mingi.
Mihangaiko ilikuwa.
mingi, ukiangalia dozi, yani bana, sijui kwa waganga, sijui wapi.
Tulihangaika sehemu nyingi. Tumehangaika.
Yaani unatupa mtoto kwanza nikisema pesa nilizotupa ni nyingi.
Sasa imefika sehemu tulikata tamaa.
Waganga wa kienyeji, si ndio?
Waganga kienyeji nimeenda. Hospitali huko ndo tusema, sasa hospitali hawakupi dawa, wanakuambia mtoto mumpende kuliko watoto wote.
Labda tukwambie uje uchukuege mazoezi. Mazoezi gani?
Labda uje uchukue mazoezi.
Mazoezi wakanielekeza elekeza.
Sasa ukajiuliza hospitali ndo wamesema hivyo, ambao wao wameenda shule, wao wana madokta, wana maprofesa.
Itakuwa na
Sasa leo utapingana nao. Sasa inabidi sasa turudi kwenye mambo ya kitamaduni. Turudi kitamaduni, bado mtoto anachukuliwa, yani anachanjwa mpaka akafikia mara anatoa choo kwenye kino.
Kwa kuchanjwa.
Kaambia bana basi tumwache.
Sasa walikuwa wanamchanja kwa kusema ana tatizo gani, yani ana
kumchanja kukanda.
Kumkanda kanda dawa ili akomae viungo.
Vikomai viungo.
na viungo.
Lakini
Nimeshinda.
ndo
Na uliamua kwenda kwenye utamaduni kwa sababu ya kuona hospitali wamekosa jibu la kukueleza.
wamekosa jibu la kutoa kwamba mtoto huyu anafaa atumie dawa fulani. Sasa hiyo jibu hakuna. Sasa unafanyaje? Lazima uhangaike. Maana sasa hapa unatapatapa.
Lakini Wakristo wanasema utapona kwa imani, au hakupona kwa sababu ya kuwa na imani?
Hapana, mimi nafikiri nisingechukua 4A9 asingekuwa hivi.
Imani.
Singekuwa hivi.
Nisingechukua 4A9 asingekuwa hivi. Na kuna kipindi fulani hata kama unaweza ukakosa kumletea 4A9, kwa kuna dalili fulani inajionyesha kama anataka kurudi katika ile hali.
Kwa sababu
Kwa sababu hapa alikuwa na tosi mbili hapa, huyo hapa.
kichwa huwaga kinakiota muda wote.
Kilikuwa cha joto kinachemka.
Kwa hiyo ukikosa kutumia 4A9 unaweza kuona hali ile kidogo inarudi ya joto kichwani.
Inarudi ya joto. Kwa hiyo alivyokuwa anakula 4A9 ile joto ilikuwa inapungua.
Yaani joto, yani mpaka ukiweka hivi unaweza kusema hapa kichwani ndani kuna moto.
Joto kata mvuke, yani ni mkali mpaka yani joto kali linatoka kwenye kichwa cha mtoto hapa.
Joto kali sana. Alafu macho haya unamuona kabisa yani.
Sasa mnanichanganya kidogo. Madaktari wa hospitali ambao tunaamini wako kisayansi zaidi, hali hii ya mtoto kuchemka, na wao hawalisema aendelee apendwe zaidi kuliko kupiga skani au kutizama kitu chochote.
Nilienda kumpima nani, yani sana sana walipima tu damu. Malaria, labda tumpime malaria. Amepima TB moja. Wakasema malaria hana.
Malaria.
Ila kuna yule daktari aliniambia kwamba kwa sababu watu wenye mtindo wa ubongo wanaposema hali hii huwa inawatokea ya mchemko wa kichwa.
Inawatokea.
Labda umpe tu, labda nikikaa labda mpe panado. Sasa panado kama panado ukimpa inatuliza kidogo, ukikaa kichwa kiko pale pale. Akitulia labda wiki moja, wiki mbili, kianza kuchemka kichwa. Kinachemka sana. Sasa ni mfululizo na mchozi unamkuta unamtoka,
Machozi mpaka
Na machozi yanatoka kutokana na kichwa kinapochemka.
unamtoka, toka. Mchozi unamtoka.
Sasa hivi hamna hiyo.
Lakini tangu nimetumia 4A9 na mpaka sasa hivi nimeacha 4A9, huwezi kumuona kichwa kinachemka. Akichemki kichwa sasa hizi.
Sasa hivi kwa mtazamo wako ana tatizo gani sasa hivi tofauti na hicho kilichokuwa mwanzo?
Sasa hizi kwa mtizamo wangu kwa kweli, labda ni kama hivyo unavyomuona tu mapungufu, ila saa nyingine unaweza kumuona, ukimuona kama ana dalili kidogo, macho kama unaweza kama anaona analenga lenga hivi, unaweza kujua labda ni homa. Ukimpa labda dozi ya malaria haraka ile hali inapotea.
Haya, mimi nikuulize swali la mwisho. 4A9 ndo kwa mujibu wa kauli yako imemsaidia mpaka mtoto amekuwa anacheza na si ametupokea kwa fujo,
Mapolio
kwa furaha, mara gari mara nini.
Hapo kipo kwa furaha gari.
Kwa nini kuona kuna kila sababu ya kuendelea kutumia 4A9 ili awe imara zaidi wakati umeshaona kuna dalili nzuri? Au ile hela tumerudisha kwenye kilimo tena?
Hamna, kwanza saizi 4A9 imeshushwa sana.
Imerudi pale pale.
Imerudi tena. Watu wengi wanaipenda nini?
Umeona wateja wengi.
60,000.
Kuna kipindi nilikuja kile naona bei ilishuka sana tofauti na tulivyokuwa tunatumia mwanzo. Siku hizi
Unajua huku kwa sababu sehemu zote tunazopita watu wanasema walifanikiwa sana. Kwa hiyo tumefanya bei ile ni kama zawadi yetu kwa kuwasaidia, ni kama kulipa shukurani hivi, lakini kutokana na matatizo kama haya, kwa mujibu wa mzee hapa ameshatupa hela nyingi mpaka kumpeleka kwenye maombi. Kwa wastani inaweza kuwa kiasi gani kulinganisha gharama ulizotumia hospitali kwa waganga kwenye maombi na gharama ya 49?
Nao nyingi. Mimi naona kama hata hesabu siwezi
Hata mahesabu hamna.
Hata sababu hamna.
Tunakwenda kwenda kwetu.
kwa sababu sikuwa na daftari mimi. Kwa sababu ilifikia mahala mpaka nilikuwa nakopesheka kule.
Kwa ule utiifu wa kwenda kila siku.
Nilikuwa nakopesheka na naambia kama maka alikuwa ananiambia kama utaona umepungukiwa au huna, njoo tunakupa alafu utaleta hela. Na kweli nilikuwa nachukua alafu naleta. Sasa wanipigia mpaka simu.
Ila kwa kweli imetusaidia. Ila tutakuja leo sasa, hey, mmepanda tena pale pale.
No, tumepunguza. Mimi nafikiri wewe ni shahidi kwa sababu si unasema bwana ulivyohangaika na naona kwa bei hiyo nafikiri bado tuko chini sana.
Nete.
Mimi nikushukuru kwa kutupokea na kutupa maoni, lakini sisi tupate ridhaa yako. Haya maoni sisi tunayaweka Watanzania waone, na hasa rais tutampelekea, maana tunataka tukimaliza ziara yetu kabla ya Mtanzania yote kuona, rais aone, kwa sababu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahamasisha watu watengeneze viwanda vya dawa kwa niaba ya kuwasaidia raia. Kwa hiyo atafarijika kuona ametuhamasisha sisi tumeanzisha kiwanda, na matokeo yake anamsikia Mtanzania anayemuongoza amenufaika. Kwa hiyo atajisikia faraja kuwa uhamasishaji wake umeleta tija kwa raia wake. Kwa hiyo kama utaridhia, tutampa, na maoni haya mtu wa kwanza tumekusudia kumpa ni yeye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpa kwa niaba ya kumshukuru, kwa sababu mtu anayekuhamasisha, kwa mfano alikuhamasisha mtu wa kwanza alikukatisha tamaa, lakini mtu wa pili akwambia hapana, nenda kajaribu.
Hapana, nenda, nenda.
Sasa huyu wa pili amekufanya wewe upate mafanikio haya uliyopata. Kwa hiyo rais kutuhamasisha sisi, maana yake ndio mafanikio tunayoyaona sasa. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kutuhamasisha kuhakikisha tunazalisha dawa ambazo zinaleta tija kwenye raia ambao yeye anawatawala sasa. Kwa hiyo mzee, sisi tunakushukuru, lakini maoni haya yanakuwa live moja. Mazungumzo haya si ya chumbani. Mazungumzo haya ni ya wazi.
Hamna shida hapa kwa sababu hapa umesikia Msigwa, kinachozungumzika sio kwamba sisi tutafanya kazi ya kuiba mtu au kutapeli mtu.
Ni ya wazi.
Ni sisi wenyewe jinsi gani mtoto wetu ameweza kupona.
Pona,
Sasa pale tunapozungumza au unapoamua kumpelekea Mheshimiwa Rais, anapoona kwamba kumbe fulani Barafanga mtoto wake amepona kupitia dawa hii, basi inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata mtu mwingine kama alikuwa mbali, alikuwa anahangaika wapi aende, atajua kumbe niliona tangazo lile fulani yule, kumbe mtoto wake kaponea kitu fulani, ataenda.
Atajua wapi anapoangalia. Na vile vile hospitali, kama hospitali ulipeleka hospitali wakakosa jawabu, maana yake walikosa dawa.
Walikosa dawa.
Kwa maana hiyo sasa dawa itakuwa imepatikana ya tatizo la namna hii kwa mujibu wa maelezo yenu. Kwa hiyo vile vile waliokuwa hospitali ambao hawana ufumbuzi watapata ufumbuzi kupitia dawa hii.
Ufumbuzi.
Basi sisi tutarudi tena wakati tunapita, kisi nitakuja mimi, watakuja jamaa hawa kuongea na majirani kupata uhakika wa jambo hili. Na mwenyekiti wa mtaa hapa ni wapi? Serikali ya mtaa?
Mwenyekiti yupo
Nani kule mbele kule?
Yeye anaijua hii kesi?
Mata.
aya.
Haijui.
Yaani ugonjwa mwanao unafahamu? Sana najua kwa una mgonjwa naye. Mwenyekiti sana anafahamu kwa una mtoto mwenye tatizo hilo.
Wanafahamu kwamba na mtoto ana tatizo, ila hawajui kwamba
Mtaa huu kuna watu wasiojua.
Wote wanajua.
Huu mtaa.
tiba nilipata wapi.
Hebu wewe tafuta mtu tu hapa muulize jinsi ya gani huyo mtoto. Wewe muulize tu kwanza. Majirani wengine sio hapa hapa, waite waulize tu.
Watu wengi wanajua, ila ndio hivyo sema watu asilimia nyingine wengi hawajui kwamba tulitumia dawa gani.
Njia gani ilitumika ili kumponesha mtoto, lakini kuwa mtoto alikuwa katika mazingira fulani wanajua.
Ilitumika.
Wanajua.
Yaani wengi. Watu ukiuliza hapa bana, hii jamani mtoto alikuwaje, atakwambia.
Ndio wengi wanamshangaa sana.
Wanamshangaa.
Tuko hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na 4A9. Ni dawa ambayo inatibu magonjwa mbalimbali.
Lakini pia tuko kwenye kipindi cha Sema Mtanzania, tunahitaji kusikia kwako. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ali Hamadi Ali, ni mzaliwa wa Pemba, nimekulia Pemba, bali sasa hivi maisha yangu yapo Ifakara.
Okay. Na unaifahamu vipi juu ya 4A9?
4A9 ni dawa ambayo kwamba imetangazika kwa 90% kwa sababu watu wengi wameitumia sana 4A9 na wameleta majibu kama 4A9 ni mzuri.
We labda ulishawahi kuona mtu ambaye alishatumia hiyo dawa na alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Mimi sijawahi kubahatika kumuona mtu ambaye kwamba ameitumia, bali nasikia tu wale ambao kwamba wanaenda, kwa sababu hata mtu akienda ni kwamba amekuta mafanikio. Bila mafanikio mtu hawezi kurudi.
Okay, unashauri nini Tanzania ya sasa au Tanzania ya leo juu ya 4A9?
Nashauri kama Watanzania wote wenye kusumbuliwa na matatizo, ikiwa yameshinda hospitali, basi warudi kwenye 4A9.
Okay, labda kwa upande wa serikali unaishauri nini wewe mwenyewe ukiwemo, kama wewe mwenyewe najua upo na wewe kwenye dawa hizo hizo za asili, na wewe unajua unaponyesha watu kupitia hizo dawa zako ambazo ulizonazo, watu wanaamini kwamba nikienda kwa fulani nikichukua dawa fulani wanapona. Je, wewe unaishauri nini serikali juu ya dawa za asili ambazo hata wewe mwenyewe ndo hizo zinakupatia kipato unaendelea?
Serikali naishukuru sana kwa sababu wametupa vibali ambao kwamba vibali vile vinatoka makao makuu Dar es Salaam, ya kuwa na sisi wanatuelewa kama na sisi tu watibabu ambao kwamba tunasaidia watu kwa magonjwa mengi sana yanayosumbua jamii.
Na unamshauri nini T.R. Msigwa ambaye ni mgunduzi wa 4A9?
Namshauri kwamba yeye awe anawapa watu nisaha kubwa sana ya kuwa wanaposhindwa hospitali wasiseme kama magonjwa yale yameshafanya vipi, yameshashinda, warudi kwa Dokta Msigwa kupata huduma ya 4A9.
Labda kwenye upande wa dawa zinazotoka nje ya nchi zinakuja Tanzania, Watanzania ndo tunatumia, wewe unalichukuliaje hilo swala?
Analichukulia dawa zinazotoka nje ya nchi kufika in Tanzania, ina maana zimesharuhusikana kama zinafaa kwa kutumia wanadamu. Ndio sasa serikali wakawa wameshauri ziuzwe.
Unawashauri nini watu ambao wanaotumia dawa za nje na wakati dawa za asili?
Dawa za asili zipo ambao kwamba sisi wenyewe tunanunua zinatoka nje kama India, Dubai mpaka Spain, kwa sababu saa nyingine wao wametushinda material ya hizi dawa za asili au wametushinda kujua miti mengine, kwa sababu kama sisi Tanzania hii mtini hatuna, mzeituni sisi hatuna, na habati barakati au habati sauda au mti wa habati sauda sisi hatuna, na vile vile kuna baadhi ya miti mingi kama koto, pakanga, pachori, zote hizo sisi hatuna na wala hatuna uwezo wa kuzitengeneza, ingawa ni miti ambayo kwamba miti hiyo ni miti ambayo kwamba inatibu vizuri jamii.
Lakini kumbuka kwamba hata waniseme wazungu wanatoka nje, Wachina wanatoka huko nje, wanakuja Tanzania nani kuchukua miti ambayo ni ya Tanzania, wanaenda nao kutengenezea dawa. Hilo unalifikiriaje?
Ehe, wao maana kwa amechukua wale wazungu miti kupeleka kwao, ina maana ile miti wanaochukua hapa kupeleka kule nyumbani kwao, ina maana kule nyumbani kwao ile miti wao hakuna, ndio wanakuja kuchukua hapa. Ndio nikakwambia na sisi ile miti iliyokuwa hatuna lazima tutoe nje tuje tutibie ndugu zetu hapa.
Ndio nilipokuwa napataka hapo, kwa sababu wao kama wanakuja kuchukua Tanzania nani, lakini kumbe na sisi tuna uwezo wa kutoka hapa kwenda kuchukua. Kama umeona dawa zimepelea, kumbe tunaweza kwenda nje tukachukua, theni tukaja tuka mix tukaendelea nani kusaidia watu wengine. Labda kwa nani, kwa upande wa serikali, labda kwa rais wetu John Pombe Magufuli, wewe labda kwa mfano ungepata nafasi ya kuzungumza naye, Ungemshauri nini juu ya dawa zetu za asili, kama na wewe mwenyewe ni muuzaji maarufu wa dawa za asili?
Ningepata fursa ningekaa nikatoa yangu maoni nikamwambia, kwa sababu ina maana sisi Watanzania asilimia wengi tumezaliwa katika miti na wazazi wetu wengi wanaijua miti na haiwezi kuondoka asili, kwa sababu hapo zamani wazee wengi walikuwa akiumwa homa au kichwa, mtu anazunguruka tu nyuma, anaenda kupura mti, anakuja kumtengezea mtoto wake na mtoto wake anapoa. Sasa kwa hiyo nadhani rais wetu na yeye mwenyewe anajua, kwa sababu kabila letu la Kisukuma au ndugu zetu Wasukuma kwa ndani ya Tanzania hii ni jamii kubwa sana ambao kwamba wanaijua miti na wanaitumia miti na hawazikubali sana dawa kutoka nje za hospital.
Kwa hiyo unawashauri nini Wasukuma juu ya kutumia dawa za asili? Je, waendelee kuzitumia au waachane nazo watumie za
Na washauri Wasukuma ndugu zangu watumie sana dawa za miti, kwa sababu dawa za miti hazina chemical, haziwezi kumwathiri mtu.
Sema Mtanzania.